Waasi wa Houthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran walisema Jumatano kwamba wangelenga meli yoyote ya Israel inayosafiri kupitia maji ya karibu ya Mashariki ya Kati kufuatia tishio lao la kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya Israel ikiwa haitarejesha tena utiririshaji wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Wahouthi ambao pia wameshambulia meli ambazo hazina uhusiano wowote na Israel walisema kwamba wangelenga meli katika Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden, mlango wa bahari wa Bab el Mandeb na Bahari ya Arabia. Mashambulizi hayo yalikuwa yamesitishwa tangu makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka kati ya Israel na kundi la kigaidi la Hamas kushika kasi mwezi Januari. Jeshi la wanahewa la Israel katika siku za hivi karibuni limeongeza kiwango chake cha tahadhari kutokana na hofu kwamba Wahouthi pia wataanza tena mashambulio yao ya makombora ya balistiki na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israel yenyewe. Hakujakuwa na mabadiliko ya miongozo kwa raia bado, wala dalili zozote za mara moja za mashambulizi kwenye meli. Waasi wa Houthi walitoa tishio lao hivi punde kupitia kile kinachoitwa kituo chao cha kuratibu operesheni za kibinadamu ambacho kilisema mashambulizi yanayoweza kutokea yanalenga kushinikiza Israel kurejesha tena mtiririko wa misaada hadi Gaza na kutokana na hisia kubwa ya uwajibikaji wa kidini, kiutu na kimaadili kwa watu wanaodhulumiwa wa Palestina. Hakukuwa na tishio la moja kwa moja dhidi ya jeshi la wanamaji la Marekani ambalo Five Fleet yake yenye makao yake baharini Bahrain inalinda eneo la Middle East. Mbeba ndege wa USS Harry S. Truman na meli nyingine zinazohusiana na kundi la wabebaji wake kwa sasa zinafanya kazi katika Bahari Nyekundu. Jeshi la Amerika lilisema Jumatano kwamba vikosi vyake katika eneo hilo vinabaki macho. Tutafanya kile kinachohitajika kulinda na kutetea wafanyakazi wa Amerika, mali na washirika, ilisema. Kampeni ya awali ya Houthi ilishuhudia meli za kivita za Marekani na Magharibi zikilengwa mara kwa mara na hivyo kusababisha mapigano makali zaidi ambayo jeshi la wanamaji lilikuwa limeona tangu vita vya pili vya dunia na kuibua mashambulizi kadhaa ya muungano unaojumuisha Marekani, Uingereza na mataifa mengine. Waasi wa Houthi walianzisha mashambulizi Israel na usafiri wa baharini mnamo Novemba 2023, mwezi mmoja baada ya kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Iran la Hamas kuvamia eneo la kusini mwa Israel na kuua takriban watu 1200 na kuwachukua mateka 251 na kusababisha vita huko Gaza. Waasi wanaoungwa mkono na Irani walirusha takribani makombora 40 ya balistiki kuanzia Novemba 2023 hadi siku chache kabla ya Israel kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas. Waasi wa Houthi pia walirusha ndege zisizo na rubani kadhaa huko Israel, ikiwa ni pamoja na moja iliyoua raia na kujeruhi wengine kadhaa huko Tel Aviv mnamo mwezi Julai. Ikijibu mashambulizi hayo, Israel imefanya mashambulizi kadhaa kwenye maeneo ya Houthi nchini Yemen. Wakati huo huo, Wahouthi walishambulia Israel na meli nyingine katika maji ya jirani na kuvuruga njia za meli za kimataifa katika kile ambacho waasi walisema ni vitendo vya mshikamano na Wapalestina wa Gaza wakati wa vita na Hamas. Waasi hao walilenga zaidi ya meli 100 za wafanyabiashara kwa makombora na ndege zisizo na rubani na kuzamisha meli mbili na kuua mabaharia wanne wakati wa kampeni yao. Mashambulizi hayo yaliinua sana hadhi ya Wahouthi walipokuwa wakikabiliwa na matatizo ya kiuchumi na kuanzisha msako mkali unaolenga wafanyakazi wowote wenye upinzani na usaidizi nyumbani, huku kukiwa na mkwamo wa muongo wa vita vya Yemen ambavyo vimesambaratisha taifa hilo maskini zaidi ya ulimwengu wa Kiarabu. Taifa hilo maskini zaidi la ulimwengu wa Kiarabu. Vita dhidi ya serikali ya Yemen inayoungwa mkono na Saudia viliwafanya Wahouthi kudhibiti mji mkuu wa Sanaa na sehemu kubwa ya pwani ya magharibi mwa nchi hiyo. Awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza ya siku 42 ilimalizika Ilimalizika usiku wa manane kati ya Machi 1 na Machi 2. Israel ilikuwa imekataa kwa kiasi kikubwa kujadili awamu ya pili ambayo ingehitaji IDF kuondoka Gaza. Mnamo Machi 2, Israel ilisitisha mtiririko wa misaada kwa Gaza, ikitoa mfano wa kukataa kwa Hamas kuongeza awamu ya kwanza. Katika hotuba ya televisheni siku ya Ijumaa, kiongozi wa siri wa Houthi Abdul Malik al-Houthi alitishia kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya Israel ikiwa haitaruhusu msaada Gaza. Tarehe hiyo ya mwisho ilipita Jumanne. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo inahusu kundi hili la Wahouthi ambalo liko pale nchini Yemen, ambapo limeitishia Israel kwani itaendelea kufanya mashambulizi ikiwa tu Israel itaendelea kusitisha utiririkaji wa misaada katika ukanda wa Gaza. Israel iliweza kuzuia misaada kutoingia Gaza baada ya siku 42 za usitishaji wa mapigano kuweza kuisha. Hivyo Israel bado inaendelea na kuwekea vikwazo eneo la Gaza, ambapo bado hadi hivi sasa watu wa Gaza wanapitia wakati mgumu kwa kile ambacho wanazidi kukipitia kufuatia tu usitishwaji wa misaada ambayo ni muhimu sana kwa watu wa Gaza, lakini vile vile hata wananchi wa Gaza, ambayo itawafanya waendelee kuishi katika hali ya usalama kabisa. Sasa Israel sasa hivi anakabiliana na vitisho vikali kabisa kutoka kwa Wahouthi ambao wamekuwa wakisapotiwa na nchi ya Iran. Na tunafahamu Iran na Israel ni moja kati ya nchi ambazo ni mahasimu wakubwa sana, ni watu ambao kwenye masuala ya kipolitics, masuala ya kisiasa wanapishana kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona viongozi wao, Rais wa Irani Masoud Pezeshkian, lakini vile vile tunamwona Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wa juu kabisa wa kidini wa nchi ya Iran, lakini vile vile tunaona waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Wamekuwa na msuguano kwa muda mrefu sana, huku nchi hizi mbili ambazo tayari zimekwisha ingia katika majaribio ya mashambuliano hapo mwaka jana. Sasa kufuatia hatua hizi ambazo Wahouthi wameweza kuziweka wazi kabisa kwamba itashambulia nchi ya Israel ikiwa tu itaendelea kudhibiti uingizwaji wa misaada katika ukanda wa Gaza. Tunafahamu Waarabu ni watu ambao wana umoja mkubwa sana, na umoja wa nchi wa Kiarabu wamekuwa wakisapoti Palestina kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya uvamizi wa Israel katika ukanda wa Gaza, ambapo baadhi ya maeneo tayari yamekwisha chukuliwa na Israel mpaka sasa, na bado wanaendelea na udhibiti katika maeneo hayo, ambapo kiongozi wa Israel, waziri mkuu ambaye ni Benjamin Netanyahu, anaongoza harakati hizo katika asilimia kubwa sana. Sasa nini ambacho serikali ya Israel itakuja nacho kufuatia taarifa hii kubwa kabisa ambayo inawahusu Wahouthi ambao wameweza kupiga onyo kwa Israel kwamba endapo wataendelea kudhibiti misaada kutoingia katika ukanda wa Gaza, basi watalazimika kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel. Sasa salia nasi Zone Media hapa hapa kwa kupata taarifa zetu lukuki kabisa, kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.